Kuna aina ya hisia ukiwa nazo zinaweza kuhatarisha afya yako. Zinaweza zikahatarisha afya yako ya mwili, lakini pia afya yako ya akili. Lakini pia zitaathiri sana mahusiano yako na watu wengine, kwa sababu aina hizi ya hisia zina tabia ya kukubadilisha na kukufanya kuwa mtu mwingine kabisa. Na usipokuwa makini, hisia hizi zinaweza zikakupelekea kufanya vitu ambavyo baadaye utavijutia, kwa sababu ni aina za hisia ambazo zinaweza zikaharibu kabisa mwelekeo wako wa maisha. Ni vizuri kuzijua ili wakati wote unapokutana nazo uwe makini ya namna unavyozihando ili zisije zikasababisha matatizo makubwa zaidi. Aina ya kwanza ya hisia ni ile tunaoita shame au aibu. Hii ni moja ya hisia mbaya sana. Wako watu wengi sana kwa sababu ya aibu wamejitenga na watu. Kwa sababu ya kupitia jambo fulani lililoletea aibu, imesababisha wakate tamaa kwenye maisha, wajione hawana thamani na waamue kabisa kuachana na kila kitu. Kuna watu wamekimbia maeneo yao kwa sababu ya hisia ya aibu. Hisia hizi za aibu zinaweza zikatokana na jambo fulani mtu alilolifanya pengine eneo la kazi, au wakati mwingine ni tabia fulani ambayo ilikuja kudhihirika ikamletea aibu. Wakati mwingine ilikuwa ni aibu kwenye familia, aibu kwa ndugu, aibu kazini, au wakati mwingine hata aibu kupitia mitandao ya kijamii. Mara nyingi watu wakipitia hisia hizi wasipochukua hatua za haraka, huwa zinawasababishia changamoto kubwa sana ya kuenda katika sonono na msongo wa mawazo, na wengine kwa sababu hiyo wamechukua hata uhai wao kwa kujinyonga na kuondoka hapa duniani. Wakati wote ukiwa na hisia namna hii, ni muhimu sana kujua kwamba sio mwisho wa maisha na yako mambo unaweza ukayafanya. Iko video yangu nimeelezea ufanye nini unapopitia aibu. Ukiangalia itakusaidia sana kama uko kwenye changamoto hiyo. Cha pili ni hisia tunayoita guilt au hatia. Hisia ya hatia ni ile ya kuwa unajisikia kuhukumiwa ndani yako. Unahukumiwa kwa sababu ya kosa ulilolifanya. Unahukumiwa kwa sababu ya jambo lililotokea kwenye maisha yako. Wakati mwingine unaweza kuwa umeshasamehewa na watu uliowakosea, lakini wakati mwingine ni self guilt ndio inakutesa. Bado unaendelea kujihukumu wewe mwenyewe. Hujajiachilia na kuona kwamba ilikuwa ni jambo limetokea na sasa nifungue ukurasa mwingine. Wako watu wengi sana ambao wana hizi hisia na wametembea nazo kwa muda mrefu. Wengine zimewasababisha wakose furaha, wengine zimewasababisha kabisa wakose tumaini la maisha. Kila wakati wanajiona wao ni wakosaji. Hata pale kunapokuwa na fursa ya kufanya kitu kikubwa kwenye maisha, ya kupata jambo zuri kwenye maisha yao, wanajihesabia hawafai kwa sababu ya guilt. Ni vizuri kutambua kwamba mwanadamu kama kiumbe huwa ni mdhaifu na huwa anakosea. Na wewe usijiingize kwenye changamoto hii ya kujihukumu kwa muda mrefu na kushindwa kuchukua hatua inayofuata kwenye maisha yako. Let it go and start afresh. Jambo la tatu au hisia tatu ambayo inaweza ikawa ni changamoto kubwa sana na kuletea matatizo kwenye maisha ni hisia ya isolation, kujitenga. Hii mara nyingi inakuwa ni matokeo ya jambo fulani. Mtu anakuwa na hisia anataka tu kukaa peke yake. Anakuwa na hisia hataki kuzungumza na watu. Wengine wanabadilisha namba za simu, wengine wanazima simu, wengine wanajificha hawataki kuonekana. Anaji-isolate tu, anajiondoa kwenye magrupu ya WhatsApp, anajiondoa kwenye mtandao. Sasa naelewa kuna wakati jambo fulani linaweza likatokea ikasababisha ujiondoe kwa watu na ubaki peke yako. Lakini linapokaa kwa muda mrefu ukakaa peke yako, huwa lina madhara makubwa zaidi kuliko faida. Kwa hiyo wakati wote ukianza kupata hizi hisia za kuwa peke yako, na mara nyingi unapoanza kuwa na hizi hisia za isolation, unaanza kufikiri kama hakuna mtu anayekujali, hakuna mtu anayekupenda, hakuna mtu anayekuwazia mema. Inakuingizia hayo mawazo. Hayo mawazo yakiimarika kwenye akili na ufahamu wako, yatakufanya ukose ujasiri wa kufanya mambo mengine kwenye maisha. Na mara nyingi ukijitenga kwa muda mrefu, inakuwa ngumu sana kurudi tena kule ulikokuwepo zamani. Kwa wakati wote ukiona hisia inachukua nafasi sana kwenye maisha yako, ni wakati wa kuwa makini sana isije ikakupoteza kabisa. Kuna watu ambao walipotea tu baada ya kuanza kujiisolate, kujitenga na kuanza kuwa peke yao. Ya mwisho kabisa ni hisia inayoambatana na kupoteza. Tunasema loss, the emotion of loss. Hii inawezekana ni kupoteza kwa maana ya mtu kuondoka duniani. Kuna watu tangu wapoteze wazazi wao hawajai kurudi kuwa kawaida. Alimpoteza baba, alimpoteza mama, mwingine alipoteza ndugu, mwingine alimpoteza labda mwenzi wake. Hawajai kurudi tena kuwa kawaida. Hisia zao zimekuwa ni stable from that day. Kuna wengine sio kupoteza kwa maana ya mtu kuondoka duniani, mwingine kupoteza tu kwa maana ya mtu labda mahusiano yamevunjika, au mwingine amepoteza kazi, au mwingine amepoteza mtaji, au mwingine amepoteza kitu fulani. Kwa wakati wote unapopoteza ni vizuri kukumbuka jambo hili. Kuna mambo ambayo huwezi kuyabadilisha, lazima uyakubali.
Na kuna vitu ambavyo utajifunza kutokana na huko kupoteza. Kwa hiyo kila wakati unapopoteza haimaanishi ndio umefika mwisho. Kuna wakati utapoteza pesa, lakini kumbuka haukuwa nazo hapo kabla. Tafsiri yake ni kwamba kama hukuwa nazo na ukazipata, unaweza kuzipata tena. Lakini yale mambo ambayo yako nje ya uwezo wako, usijilazimishe kuendelea kuyatafutia majibu wakati hayana majibu. Kubali matokeo na uweze kusonga mbele. Hisia za kupoteza zinasababisha watu wengi sana wakose furaha, washindwe kuyafurahia maisha. Mtu amepoteza kitu, amepoteza mtu, matokeo yake the rest of his life anakuwa hana furaha maisha yake yote, hafurahi tena. Ukiwa mtu namna hiyo, maana yake kuna vitu vingi vitapotea kwenye maisha yako, na hata yale mambo makubwa ambayo ulikuwa unapanga kuyafanya hayatawezekana tena kufanyika. Sijui wewe katika maisha yako, katika hisia hizi nne ambazo nimezungumza leo, ni ipi ambayo unafikiri imechangia au inaendelea kukutesa na kukufanya usiweze kusonga mbele kwa kasi ambayo ulikuwa unaitarajia? Kushirikiana na mimi, na mimi pia nitakushauri zaidi namna gani unaweza ukapambana nayo na ukavuka hapo ulipo. See you at the top.